Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na taarifa ya kimichezo ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na baada ya mchezo kumalizika kati ya Singida Black Stars dhidi ya Tabora United na mchezo huo kumalizika kwa sare ya magoli 2-2, na baada ya mchezo kumalizika klabu ya Singida Black Stars iliweza kutoa taarifa kwa umma ikiweza kuwasimamisha kazi kocha wake mkuu Patrick Aussems maarufu kama Uchebe, lakini pia Dennis Kitambi ambaye huyu alikuwa ni kocha msaidizi ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Sasa nikisoma taarifa ambayo imetolewa na Singida Black Stars ambapo ni taarifa kwa umma inasomeka ya kwamba tunapenda kuwataarifu wadau na mashabiki wa timu yetu kuwa bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Stars imefikia uamuzi wa kuwasimamisha kazi wa makocha Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi kuanzia leo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uamuzi huu unatokana na mwenendo usioridhisha wa timu yetu katika mechi tatu mfululizo licha ya jitihada zote kufanyika kutoka kwa uongozi wa klabu kuwapatia benchi la ufundi katika kipindi chote ambacho Aussems na Kitambi hawatakuwa kazini. Timu itakuwa chini ya mkurugenzi wa ufundi Ramadhan Nswanzulimo kama kocha mkuu na Muhibu Kanu kama kocha msaidizi. Imetolewa na ofisa mtendaji mkuu Singida Black Stars leo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2024. Na kumbuka tu ndani ya msimu huu Singida Black Stars wamecheza mechi 11 za ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wameshinda mechi 7, lakini pia wakiwa wamesare mechi 3 na wakiwa wamepoteza mchezo mmoja pekee. Na kwa taarifa ambazo tuko nazo mpaka hivi sasa ni kwamba klabu ya Singida Black Stars wapo kwenye mazungumzo ya kina kabisa wakihitaji huduma ama wakihitaji saini ya mwalimu Miguel Angel Gamondi ambaye yeye ameweza kufungashiwa virago ndani ya klabu ya wananchi Young Africans. Sasa mwalimu Miguel Gamondi bado yuko Tanzania, na kwa taarifa ambazo niko nazo mpaka hivi sasa ni kwamba bado mazungumzo yanaendelea kati ya klabu ya Singida Black Stars dhidi ya mwalimu Miguel Angel Gamondi kuweza kuja kufundisha kikosi hiki. Na kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba wamemtazama mwalimu Patrick Aussems na wanamuona kwa namna ya ufundishaji mwalimu Miguel Gamondi, basi wanaona kabisa kwamba ni mbadala sahihi kabisa na anaweza kawavusha kuelekea malengo ambayo wako nayo kama club. Mtazamo wako ni upi mtazamaji, kuhusiana na kwamba mwalimu Miguel Gamondi kuja kufundisha klabu ya Singida Black Stars? Unamuona wapi mwalimu huyu mwalimu Miguel Gamondi ambaye wananchi walishaweza kumtimua, sasa anakuja Singida Singidani, kwa maana kwenye klabu ya Singida Black Stars?